And today we are
Fanya mpaka sasa hivi ni kupata ugeni huu wa Bwana Eirik Henningsen akiwa pamoja na Bwana Ish Anand. Bwana Eirik Henningsen anatokea kwenye kampuni inayoitwa GPM ambayo inaongoza na inasimamia Viking FC ya Norway ambayo ni timu bingwa ya Norway. Na kwa kutumia utaalamu wake ataweza kushirikiana na timu bingwa kama KMKM ya hapa Zanzibar kupata exchange program, yani baadhi ya wachezaji wa KMKM watapata fursa ya kwenda huko Norway na baadhi ya wachezaji wa Norway wataweza kuja huku, lakini pia baadhi ya makocha wataweza kutoka huku kwenda kule ili kuongeza ufanisi na ujuzi wa kuendesha timu na mazoezi, na kwa kiufupi, kwa kiujumla timu nzima ya KMKM na kuinufaisha Zanzibar kiujumla. Na hilo ndio lengo letu kwa sasa hivi. Bahati nzuri tunamshukuru Commodore wa KMKM ameweza kutusikiliza tangia siku ya kwanza. Nilimpigia simu akaniambia njoo na viongozi wangu watakusaidia. Ameweza kuniunganisha na manager wa timu, katibu wa timu na viongozi wengine akiwemo head coach pia. Tumeweza kuratibu mpaka tukaweza kuonana, tumefanya kikao nao na bahati nzuri KMKM imeweza kupendekeza pia proposal yao wa jinsi wao walivyo na matamanio yao ya kuipeleka KMKM sehemu nyingine, na tumepokea proposal yao na tumewaahidi pia kwa kupitia Bwana Eirik Henningsen kwamba ndani ya baada ya siku 2 na sisi tutaandaa mkataba au kwa njia nyingine MOU ya kuweza kushirikiana na KMKM ili tuweze kuijumuisha na hii kampuni, hii timu ya Norway ya Viking na management team yake GPM ili tuweze kuratibu na kufanikisha malengo yetu. Kikubwa ni hicho. Asanteni sana.
Naitwa Captain Hatibu Hamis Mwadini, ni mwenyekiti wa KMKM Sports Club. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zake ambazo ameahidi na anatekeleza za kukuza michezo hapa Zanzibar, na tumewaona hawa ndugu zetu ambao wamekuja kwa ajili ya kufungua viwanje, fursa za michezo ikiwemo kiwanja cha athletics pale jana kule Fumba. Lakini pia niushukuru uongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwa juhudi zake ambazo wanaendeleza na wao kusapoti yale matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ujio wao hawa wageni kutoka Hill ni kwamba sisi umetunufaisha sana na tunajihesabu kama kwamba ni wenye bahati kwa sababu zile fursa za michezo zimeanzia KMKM. Kwa hivyo kama tulivyoanza uchumi wa buluu kuanzia KMKM, basi inaonekana kwamba na sisi kwenye michezo tumejipanga vile vile. Ubingwa wetu huu wa mara hii inaonekana kwamba hatukubahatisha na umeanza na fursa ya kuona kwamba tunapata ugeni huu ambao tayari umekubali kuwa moja kwa moja kufanya mazungumzo kwa ajili ya kukuza vipaji vya makocha wetu, kubadilishana uzoefu, lakini pia ikiwezekana kuwa na exchange program zote zile za michezo. Kwa hivyo ujio wao sisi kwetu umetunufaisha, lakini pia tunaona kwamba ubingwa ambao tumeuchukua kihalali, kwa sababu unaonekana hivi sasa zile fursa za michezo ndio zinaanza kufunguka na zimeanza kufungukia kwetu.
Captain KMKM. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wa hawa wadhamini. Hii imetuhamasisha kupambana zaidi, na udhamini huu tumepokea mikono miwili na tutafanya kazi, na tunawaahidi Wazanzibari kupitia udhamini huu yatakuja mazuri zaidi ambayo haya tunayo ubingwa sasa hivi wa Zanzibar.
Unaambia nini wanaochipukia katika swala zima la michezo sasa na kutumia hizi fursa?
Ninachowaambia kwa wanaochipukia, kwanza wafanye kazi, na mpira ni ajira kama ajira nyingine. Nawahamasisha wafanye mazoezi, academy ndo zimekuja hizi.